Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa hichi kituo, hamjambo. Karibu sana niweze kuwapasha yale yote ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Tafadhali ninakuomba uweze kupiga subscription, vile vile sambaza kanda zetu kuelekea kwa vikundi vingi. Endapo mtasikia kelele kama hicho cha chui, ninawaomba muweze kuniwia radhi, ni nguvu za umeme zimepotea, ni CPU ndiyo inapiga kelele. Wapenzi watazamaji, uraisi wa Samia Suluhu umeweza kufutwa na Tundu Lissu. Urais huo wa Samia Suluhu umeweza kukataliwa. Tundu Lissu amesema hivi: Samia Suluhu hakuchaguliwa, basi hapaswi kuitwa rais. Sijui kama mnanielewa. Lissu ameweza kuzungumza kutoka gerezani na ameachia karatasi refu ambayo nitakusomea, na amesema kwamba Samia hapaswi kuitwa rais, kumaanisha urais wake umefutwa. Jinsi ambavyo unaona hapo, Lissu ameweza kutoa barua hivi kupitia kwa chama cha Chadema. Taarifa kwa umma, barua kutoka gereza kuu la Ukonga, mahala ambapo Bwana Lissu amefungwa, gereza la Ukonga. Akaendelea kusema kwamba Samia Suluhu Hassan hakuchaguliwa na sio rais halali wa nchi, kumaanisha Samia ni rais batili, kumaanisha Samia ni rais ambaye ni haramu. Hiyo ni kulingana na taarifa ambayo imeweza kutolewa kutoka kwa gereza la Ukonga, mahala ambapo Bwana Tundu Lissu ameweza kufungwa. Kwa mujibu wa taarifa ya awali ya watazamaji wa uchaguzi kutoka Umoja wa Afrika, African Union, akaanza kuorodhesha. Namba 1, taratibu za kisheria za uchaguzi zilizotumika zilikuwa kinyume na viwango vya kikanda, kibara na vya kimataifa. Kwa hivyo amesema kwamba taratibu za kisheria ambazo zilitumika katika uchaguzi uliofanyika Tanzania tarehe 29 Oktoba hazikufuata ama zilikuwa kinyume na viwango vya kikanda, viwango vya kimataifa pamoja na uchaguzi wa kidemokrasia au kipenda viwango vya kimataifa. Kwa hivyo Tundu Lissu amekataa katakata kitu ambacho kinaitwa uchaguzi ule. Kwa hivyo Samia Suluhu ni rais batili. Namba 2, akasema kwamba uchaguzi haukuzingatia misingi ya Umoja wa Afrika, kanuni za wajibu wa sheria za kimataifa kuhusu chaguzi za kidemokrasia. Uchaguzi haukuzingatia misingi ya Umoja wa Afrika, kanuni na wajibu wa sheria za kimataifa. Kwa hivyo ule uchaguzi ambao Samia anasema eti kwamba aliweza kushinda, ule uchaguzi haukuzingatia kanuni za kimataifa kuhusu uchaguzi wa demokrasia. Kwa hivyo ule uchaguzi haukukuwa wa demokrasia kabisa. Namba 3, mazingira yaliyozunguka uchaguzi kabla, wakati na baada ya siku ya uchaguzi hayakuwezesha uchaguzi kufanyika kwa amani na kukubalika kwa matokeo yake huo, ama matokeo ya uchaguzi huo. Kwa hivyo ameweza kusema hivi, matokeo ama Yani mazingira ambayo yaliweza kuzunguka uchaguzi ule hayakuweza kuruhusu matokeo yake yaweze kukubalika au yaweze kuitwa kwamba ni matokeo ya haki na huru. Kwa mujibu wa kauli ya awali ya watazamaji wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, namba 1, kulikuwa na ukandamizaji wa vyombo vya habari na uhuru wa kutoa maoni kuliko katika chaguzi za nyuma. Yaani wananchi na vyombo vya habari waliweza kukandamizwa, waliweza kuhonywa wasitoe taarifa za kikweli kuliko uchaguzi wa hapo nyuma. Namba 2, kulikuwa na idadi ndogo sana ya wapiga kura waliojitokeza katika vituo vyote vilivyoangaliwa. Baadhi ya vituo havikuwa na wapiga kura kabisa. Lissu amesema kwamba Umoja wa Mataifa ya Afrika Kusini walisema kwamba hapakukuwepo na wapiga kura waliojitokeza ni wadogo sana. Namba 3, katika maeneo mengi wapiga kura hawakuweza kutekeleza matakwa na utashi wao wa kidemokrasia. Katika maeneo mengi wapiga kura hawakuweza kutekeleza matakwa na utashi wao wa kidemokrasia. Kwa hivyo amesema kwamba wananchi wengi wa demokrasia ya Tanzania ama wananchi wengi wazalendo wa Tanzania hawakuweza kupiga kura. Namba 4, kwa ujumla uchaguzi mkuu huu haukufikia viwango vya kanuni na miongozo ya SADC kuhusu chaguzi za demokrasia ya mwaka 2021. Kwa hivyo uchaguzi huu ulikuwa ni batili. Na kwa mujibu wa kauli ya awali ya watazamaji kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki, namba 1, watazamaji wa Afrika Mashariki au watazamaji wa mataifa ya Afrika Mashariki hawakushuhudia majumuisho ya kitaifa ya matokeo ya uchaguzi kwa sababu hawakujulishwa kilipokuwa kituo cha majumulisho ya kura za kitaifa. Kwa hivyo watazamaji ama waangalizi waliokuwa wanaangalia uchaguzi Tanzania kutoka kwa mataifa ya Afrika Mashariki hawakuambiwa mahala ambapo kulikuwa kituo kikuu cha kujumuisha kura. Kwa hivyo hawakushuhudia zile kura zikijumuishwa. Kwa mujibu wa Seneta Jim Risch, mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje ya Baraza la Seneti ya Bunge la Marekani, namba 1, siku ya Jumatano ya tarehe 29 Oktoba, Watanzania walifanya uchaguzi uliotawaliwa na ukandamizaji wa kisiasa, utekelezaji na uchakajuaji uliofanya na vyombo vya dola. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Senate, bunge la Seneti la Marekani wanasema kwamba uchaguzi ule wa siku ya Jumatano tarehe 29, kulingana na Bwana Tundu Lissu anavyonukuu, anasema kwamba ule uchaguzi ulitawaliwa na ukandamizaji wa kisiasa. Namba 2, uchaguzi wa Tanzania uliamuliwa muda mrefu kabla ya tarehe 29. Bwana Tundu Lissu ameweza kunukuu ile kauli ya maseneta wa Marekani kwamba uchaguzi wa Tanzania matokeo yake yaliamuliwa kitambo mwaka jana. Kwa hivyo hivi vyenye wanatuambia tu kwamba Watanzania milioni 31 waliweza kupiga kura ni ukora. Namba 3, kwa sababu ya uchaguzi huu usioaminika, Watanzania waliingia barabarani ili kuonyesha kuchoshwa kwao na hasira zao. Na kwa bahati mbaya, badala ya kusikiliza wito wa kufanya mageuzi na kuendesha uchaguzi wa wazi, serikali ya Tanzania ilijibu kwa kutumia mabavu na kusababisha vifo vya mamia na utekaji na ukandamizaji wa watu wengi zaidi. Kwa mujibu wa tafakuru ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC juu yaliyotokea siku na baada ya uchaguzi mwaka 2025. Moja, uchaguzi wa Oktoba 29 uliliingiza taifa katika hali ya mauaji, watu kujeruhiwa na kupotea, uharibifu na upotevu wa mali binafsi na za umma. Kwa hivyo unaona, Baraza la Katoliki Tanzania liliweza kusema kwamba uchaguzi wa 29 uliweza kuingiza taifa katika mauaji na kujeruhiwa kwa wananchi, wengine wakapotea, uharibifu na upotevu wa mali ya binafsi. Akasema kwamba aliyesababisha maafa yote na uharibifu wote huu ni Samia Suluhu, serikali yake na chama chake, chama cha uaji CCM. Sio mimi nimesema. Mwenye amesema haya ni wakili mwanasheria Tundu Lissu. Akasema kwamba namba moja, tarehe 17 Februari mwaka 1992 tume ya rais ya mfumo wa chama kimoja au vyama vingi vya siasa Tanzania iliyoongozwa na jaji mkuu wa wakati huo marehemu Francis Eli Nyalali ilishauri serikali kufanya uamuzi wa kukubali mageuzi na hivyo kuepuka kutumia nguvu za dola kupambana na Watanzania wanaodai mageuzi. Unasikia Tundu Lissu ameweza kurejesha wananchi wa Tanzania nyuma mwaka 1992 kwamba palikuwepo na tume ya rais ya mifumo wa chama kimoja au vyama vingi vya siasa Tanzania iliyoongozwa na jaji mkuu wa wakati huo marehemu Francis Eli Nyalali, na iliweza kushauri serikali ya Tanzania kufanya uamuzi wa kukubali mageuzi na hivyo kuepuka kutumia nguvu za dola kupambana na Watanzania waliodai haki. Sikiliza, namba mbili, tume ya Nyalali ilitoa onyo, matokeo ya kutumia nguvu ni kuvuruga amani na kuleta mabadiliko ya pupa katika hali ya uoga. Sasa hivi ukiangalia Tanzania, Samia baada ya kuweza kuwaua Watanzania anataka kufanya mabadiliko, mara wameweza kujitokeza kuomba msamaha baada ya kupelekwa ICC. Na sasa hivi umesikia Tundu Lissu akisema kwamba tume ya Nyalali ilitoa onyo, matokeo ya kutumia nguvu ni kuvuruga amani na kuleta mabadiliko ya pupa. Namba tatu, tume ya Nyalali ilipendekeza ratiba ya mabadiliko ambayo kwayo tume mpya ya uchaguzi ingeundwa ndani ya miezi 6, katiba mpya ingepatikana kufikia Septemba mwaka 1993 na uchaguzi mkuu wa kwanza wa vyama vingi ungefanyika mwezi wa Oktoba mwaka 1995 chini ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Namba 4, CCM na Rais Ali Hassan Mwinyi ilikataa mapendekezo hayo ya tume ya Nyalali na imeendelea kukataa mapendekezo ya katiba mpya ya tume huru ya uchaguzi tangu wakati huo hadi sasa. Nasikia Bwana Tundu Lissu anasema kwamba CCM wakati huo rais wao ambaye alikuwa ni Rais Ali Hassan Mwinyi ilikataa mapendekezo hayo ya tume ya Nyalali na imeendelea kukataa, au kipenda chama hicho cha CCM kimeendelea kukataa mabadiliko hayo tangia kipindi hicho mpaka sasa hivi. Namba 5, Baraza la Maaskofu Katoliki limesema kwamba maafa ya Oktoba 29 yamesababishwa na kukosekana kwa demokrasia ya ukweli ya namna ya kupata viongozi. Jambo hili limekuwa kilio cha muda mrefu cha taifa. Chaguzi zinakosa ushindani, ukweli, uwazi, uhuru na kuaminika. Kwa hivyo unaona mpenzi mtazamaji, Baraza la Maaskofu Tanzania la Kikatoliki walisema kwamba ule uchaguzi kwamba maafa ya Oktoba 29 yamesababishwa na kukosekana kwa demokrasia. Demokrasia ni kipindi ambapo unapata kwamba wananchi wanashiriki uchaguzi, vyama vingi vinaruhusiwa kuweza kushiriki uchaguzi ule. Chaguzi ambazo zinakosa ushindani, huo si uchaguzi. Namba 6 akasema kwamba tarehe 2 Februari mara baada ya kuchaguliwa mwenyekiti wa Chadema, nilirudia wito wetu wa muda mrefu wa kufanyika kwa mabadiliko ya misingi ya mfumo wa uchaguzi ili kuwezesha kufanyika kwa uchaguzi mkuu ulio huru na wa haki na wa kuaminika. Tundu amesema kwamba baada ya kuchaguliwa Februari tarehe 12 kama mwenyekiti wa chama cha Chadema, alipendekeza ama alitoa wito wa muda mrefu kufanyika kwa mabadiliko ya misingi ya mfumo ya uchaguzi ili kuwezesha uchaguzi ulio huru na haki. Namba 8 au kipenda namba 7, majibu ya Samia Suluhu Hassan yalikuwa ni kesi ya uhaini dhidi yangu. Unasikia Tundu Lissu amesema kwamba alipoomba serikali kufanya mabadiliko kwenye tume za uchaguzi, majibu ya Samia Suluhu Hassan yalikuwa kwamba amemwekea mashtaka ya uhaini. Na nielewa mpenzi mtazamaji, majibu ya Samia Suluhu Hassan yalikuwa ni kesi ya uhaini dhidi yangu, Chadema kuzuiliwa kushiriki uchaguzi na kupigwa marufuku kufanya shughuli zote za kisiasa mpaka kesi ya mchongo iliyofunguliwa dhidi yetu itakapokwisha. Unasikia Bwana Tundu Lissu anawachanua Wakenya kwamba baada ya kuweza kuomba mabadiliko kwenye tume ya uchaguzi, mabadiliko ya uchaguzi yaweze kufanyika, yeye aliweza kupigwa marufuku, chama chake kikapigwa marufuku hadi kesi ya mchongo itakapokwisha. Naomba nichukue dakika zenu lakini niweze kuwachanua. Namba 7, namba 8, maaskofu wa Tanzania au kipenda TEC wamesema kuwa wananchi wasiposikilizwa watazungumza kwa lugha wanayoijua wao. Lugha ambayo wananchi wanaijua ni maandamano. Kwa hivyo umesikia maaskofu walipendekeza kwamba serikali hii iwasikilize wananchi, na isipowasikiliza wananchi, wananchi watazungumza kwa namna ambayo wanaijua. Namna ambayo wanaijua ni maandamano. Namba 8, namba 9, Bob Marley, mwimbaji wa reggae na mpigania uhuru, aliimba mlango mmoja ukifunguliwa. Okay, aliimba mlango mmoja ukifungwa, mingine mingi inafunguliwa. Namba 10, John F. Kennedy, rais wa 35 wa Marekani, aliuambia mkutano wa muungano kwa maendeleo Alliance for Progress nchini Uruguay mwaka 1962 kwamba wale wanaofanya mageuzi yasiwezekane wanafanya mapinduzi yasiepukike. Namba 11, Samia Suluhu Hassan na chama cha CCM wamekataa kuwasikiliza wananchi. Sasa wananchi wanazungumza lugha wanayoijua, yaani maandamano. Kwa hivyo Bwana Tundu Lissu ameweza kusema kwamba Samia amekataa kuwasikiliza Watanzania. Watanzania wanataka haya yaweze kufanyika, lakini Samia amesema kwamba hataweza kuwasikiliza. Na wananchi wa Tanzania wamesema kwamba watazungumza kwa lugha ambayo wanaijua ya maandamano. Namba 11 ama namba 12, Samia Suluhu Hassan na chama chake cha wauaji cha CCM wamefunga mlango wa maridhiano na amani. Sasa milango ya nguvu ya umma imefunguliwa kila mahali nchi nzima. Eti Samia Suluhu na chama chake wamefunga mlango wa maridhiano na amani. Sasa milango ya nguvu ya umma imefunguliwa Mahali nchi nzima. Bwana Tundu Lissu anasema kwamba kabla ya uchaguzi Tanzania, serikali ya Samia Suluhu iliweza kufunga milango ya maridhiano kabla ya uchaguzi, sio eti baada ya uchaguzi, kabla ya uchaguzi. Na sasa hivi wameweza kufungua milango ama milango imeweza kufunguliwa na umma kila mahali nchi nzima. 13, Samia Suluhu Hassan na chama chake cha CCM wamefanya mageuzi ya amani yasiwezekane. Sasa watafanya mapinduzi ya nguvu ya umma yasiepukike. Sikiliza hapo. Samia Suluhu Hassan na chama chake wamefanya mageuzi ya amani yasiwezekane. Sasa watafanya mapinduzi ya nguvu ya umma yasiepukike. Kwa hivyo kuna mapinduzi ya nguvu ya umma ambayo hayataweza kuepukika, na hii serikali haitapenya kwa sababu walifunga milango ya mageuzi ya amani, kama vile kufanya mageuzi ya kikatiba kwa amani kabla ya uchaguzi. Wananchi sasa wataenda kufanya mapinduzi. Namba 15, namba 14 kuniradhi. Maaskofu wetu wametuambia ukweli, risasi hazijawahi kunyamazisha watu. Nasikia huyo ni Tundu Lissu ameweza kusema hivyo. Tundu Lissu amesema kwamba risasi haijawahi nyamazisha watu wa Tanzania, na mwenye ameweza kuzungumza hayo ni maaskofu wa Tanzania. Namba ya 15, sasa tujiandae ili kuhakikisha haki na kweli inatawala tena katika taifa letu. Kwa hivyo amewaambia wananchi hivi, sasa tujiandae ili kuhakikisha haki na kweli inatawala katika taifa letu. Kwa hivyo wananchi wa Tanzania, Tundu Lissu amewaambia kwamba jiandaeni kuweza kuhakikisha kwamba haki na ukweli inatendeka katika taifa letu la Tanzania. Namba 16, jipange upya ili kuhakikisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wote waliohusika na mauaji ya wananchi wetu wanawajibika au kuwajibishwa. Nasikia Samia ameambiwa hivi, jipange upya ili kuhakikisha wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na wote waliohusika na mauaji ya wananchi wetu wanawajibika au wawajibishwe. Hii serikali imeambiwa hivi, hii serikali batili, mjiandae, waliotekeleza unyama wawajibike. Kama wataweza kuwajibika watawajibishwa. Namba 17 akasema hivi, tushikamane na kushirikiana ili kuwezesha mchakato wa katiba mpya yenye kujali haki, utu, usawa na ukweli kwa wote, kuanza tena na kwa kushirikiana wadau, kwa kushirikisha wadau wote. Bwana Tundu Lissu amesema kwamba katiba mpya yenye kujali haki, utu, usawa na ukweli kwa wote, kuanza tena na kwa kuwashirikisha wadau wote. Namba 18, damu ya watu wote waliouawa au kujeruhiwa au walioumizwa wakati wakidai demokrasia na haki kwa namna yoyote ile haijamwagika na haitamwagika bure. Damu yote hiyo na iwe wino utakao tuandikia katiba mpya itakayohakikisha ubinadamu wetu na hali zetu na maisha yetu yanalindwa na kuthaminiwa. Kwa hivyo Tundu Lissu amesema kwamba ile damu ya Tanzania ambayo iliweza kumwagika, yenye iliweza kumwagwa na Samia, kwa wale ambao waliweza kuuawa na wale ambao waliweza kujeruhiwa, ile damu haijaweza kumwagika bure, kwa sababu ile damu itawezesha katiba mpya iweze kupatikana Tanzania. Samia Suluhu Hassan Ni rais ambaye ni batili kulingana na Tundu Lissu. Akamalizia kusema kwamba poleni sana Watanzania kwa maumivu yote mliosababishiwa na Samia Suluhu Hassan na chama chake cha CCM, kwa uovu wote mliotendewa na kwa masononeko yote mlioyapata. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja. Amesema sana poleni sana Watanzania kwa maumivu yote mliosababishiwa na Samia Suluhu Hassan na chama chake cha CCM cha wauaji, kwa uovu wote mliotendewa na kwa masononeko hayo mlioyapata. Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa faraja. Tundu Antiphas Lissu, Gereza Kuu la Ukonga, tarehe 25 mwezi wa 11 mwaka 2025. Huo ndio ujumbe ambao Tundu Lissu ameweza kuutoa kutoka kwa gereza la Ukonga, mahala ambapo ameweza kufungwa, akisema kwamba Samia Suluhu Hassan hakuchaguliwa na sio rais halali wa nchi yetu ya Tanzania. Je, wewe unamtambua Samia? Naomba uweze kuniambia. Je, wewe unamtambua Samia? Tupatane kwa kanda ijayo. Asante sana kwa kunivumilia kwenye kelele hizi ambazo zinafanya chui chui chui. Stima itarudi. Asanteni sana.